Anachukua pale mpira na kona toa cross pale pale goal!
Jaha, Harith Jaha.
Mpira umepigwa ukatulizwa katika sikio la kulia, ukaunganishwa cross katika pua ya kushoto. Kipa amebaki mdomo wazi, anasikia harufu ya pilau tu, anageuka huku na huku, anajiuliza jamani, pilau liko wapi? Wanaona donge hao donge, wanaona gele hao gele. Karibu sana popote pale ambapo unatufuatilia sisi hapa SNS. Mimi naitwa Harith Jaha. Utajisikiaje pale ambapo pengine labda unajikuta umekosea zile picha za utupu zile, labda pengine ulikuwa unamtumia mtu mwingine, halafu ukajikuta umeziposti katika WhatsApp status ya kwako? Kitu gani ambacho wewe cha kwanza utakifanya? Utafeel vipi? Hiyo ninakuachia wewe. Kuna taarifa kuhusiana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ambaye amejikuta matatani mara baada ya kujikuta akiposti picha za utupu, picha za ngono katika status ya WhatsApp kule, na inaonekana ilikuwa ni picha ambazo alikuwa akizituma kuelekea kwa mtu ambaye alikuwa akiwasiliana naye, lakini bahati mbaya sana ni kwamba akawa ameziposti, ikazua mshangao mkubwa sana, kila mmoja akijiuliza mwalimu wetu amekuwaje tena? Mapozi tofauti tofauti na yuko photoshoot, kumbe picha za utupu bwana we. Fyaka fyaka mchwa. Na kamera za siku hizi kama pia zina chumu. Halafu bwana akatuma, kumekutuma bwana yuko kwenye status kule. Taarifa inatupeleka mpaka katika taifa la Zimbabwe, ikimhusisha mwalimu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Stella Mhlanga kutoka katika shule ya msingi ambayo inafahamika kwa jina la Kumalo Primary School iliyoko Bulawayo huko Zimbabwe. Sasa bibi huyu ambaye unamtazama hapa, maskini ya Mungu na alivyo hivyo mtu mzima, bwana we, mapenzi haya hayana mwenyewe. Inaelezwa kwamba mara baada ya kuwa ameposti picha hizo alipokea simu nyingi ambazo zilimshtua sana, akijiuliza hasa ni kitu gani ambacho kimetokea, na ndipo akafahamu kuwa kuna picha ambazo alikuwa ameziposti zikawa zimechanganya watu. Kwa haraka sana akawa amezifuta picha hizo. Hata hivyo tayari zilikuwa zimekwisha kusambaa, watu wamescreenshot, na polisi katika eneo la Bulawayo wakawa wamemtia nguvuni wakimtuhumu kwa makosa ya kusambaza picha za utupu. Sasa wakamfikisha mahakamani, katika mahakama ambayo inafahamika kwa jina la Bulawayo Magistrate Court, akishtakiwa kwa makosa hayo. Na hata hivyo, mara baada ya kuwa kesi imesikilizwa, lakini taarifa mpya zimetoka kwamba mahakama imeamua kumwachilia huru, na hiyo ni mara baada ya kuwa na ushahidi dhaifu katika mahakama hiyo. Mbele ya hakimu ambaye amefahamika kwa jina la Marigold Ndlovu, mwalimu huyu mkuu wa shule ameonekana hana hatia, na hiyo ni baada ya hakimu Marigold kusema kwamba hata simu ambayo imeletwa mahakamani inayodaiwa kuwa ndiyo iliyoposti picha hizo, iliyotumika kuposti picha hizo, bado pia nayo haijathibitishwa kama kweli ni yenyewe, hakuna ushahidi wa kutosha. Lakini pia hata hizo picha zenyewe, mara baada ya kuwa kumefanyika ufuatiliaji wa kutosha, anasema kwamba ilikuwa ni ngumu kupata ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni yeye ameziposti, na hiyo ilitokana na vile ambavyo alikuwa amezifuta kwa haraka, lakini pia ilikuwa ni ngumu tena kuweza kuziona na kupata ushahidi wa moja kwa moja kama atakuwa ni yeye ama ni mtu mwingine. Video za kuonesha private party, sio party ya kunywa soda na vitu gani, yani party participation. Mwalimu weye, bwana, watu wanasema utu uzima dawa, lakini sasa mapenzi hayana mwenyewe. Mtu kabebishwa albaby alhabib hani sweetie, basi nawe nitumie nawe. Mama wa watu kachukua kamera nchwaka na huku tena nchwaka. Sijajua kule status alikwenda kuangaliwa kina nani, maanake kibongo bongo huku wapo hawaishiwi mambo. Kila ukiingia wapo umeposti picha 600, halafu na nyinyi mnaposti picha 600. Mnatuchosha. Inawezekana hata huyu mama wa watu mlimchosha mkamchanganya, yeye akajua bado yuko inbox, kumbe tayari kishakuwa kwenye status kule. Kazi posti bwana. Bana mimi sitaki kusema sana bana, manake haya mambo mengine haya kidogo ni shida. Moja kati ya video ambazo zina trend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni hii hapo ambayo Ni ile ambayo inamuonesha mchungaji wa kanisa moja huko katika taifa la Nigeria akiwa ameshikilia mkanda wa suruali akiwalaza viboko waumini wake ambao wanatajwa kuwa ni wanakwaya katika kanisa hilo. Katika video hiyo waumini wanaonekana wakiwa wamevalia suti zao nyeusi kwa ajili ya shughuli za kwaya, lakini pia mchungaji huyo akiwa pamoja na mtu mwingine ambaye anadaiwa pia kuwa ni mchungaji. Yaani ukitazama picha hapo alipo mchungaji, ule upande mwingine kuna mchungaji mwingine. Wote wameshikilia mikanda ya suruali wakiwatia adabu hawa wanakwaya. Kisa na mkasa ni nini? Unaambiwa kwamba kitendo cha mchungaji kuwalaza viboko wanakwaya hawa imeelezwa kwamba ama imetafsirika kuwa si kwamba wana makosa, la, isipokuwa alikuwa akiwapima imani kama wako tayari kupokea neno la Mungu kwa siku hiyo. Video inaelezwa kwamba imerekodiwa siku ya Jumapili, siku ya ibada, ambapo waumini walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya ibada. Na kweli ibada imefanyika, lakini hicho kimetokea na kushangaza watu wengi, kila mmoja akijiuliza hasa, jamani, kwani tunapimana kwa kucharazana na mikanda ama vipi? Waumini wanaonekana ni watiifu, wamelala, wanakula viboko, wametulia. Halafu kunasikika sauti nyingine ya kike ambayo ipo katika microphone. Kuna mmoja wa kwanza wakati anaanza kucharazwa kiboko, ile sauti ikawa inasema kwamba huyo bado hajawa tayari. Mchungaji akaongeza tena mkanda mwingine, wa! Sauti ile inasikika ni kama inamuelekeza sasa mchungaji kwamba okay, huyu yuko sawa, huyu yuko sawa, kwa hiyo unakula mkanda. Ndo ile sauti ikisema ya huyo sasa kapokea, huyo yuko tayari kupokea huyo, basi unaachwa, inahamia kwa mtu mwingine. Sasa kile ambacho kimeendelea kushangaza watu zaidi ni mchanganyiko ambao umechanganyikana hapo kati ya wanawake pamoja na wanaume. Wote wamelala sehemu moja na wamechanganyikana. Unaweza kukuta hapa kuna mwanamke, hapa kuna mwanaume, hapa kuna mwanamke, hapa kuna mwanaume. Hivyo baadhi ya watu ambao wameiona video hiyo wanasema kwamba jamani, hivi tunaelekea wapi? Watumiaji mitandao katika taifa la Nigeria wao wameonesha maoni yao tofauti tofauti, wengi wakionekana kusikitishwa, kushangazwa, wakilalamika kwamba kumekuwa na vituko ambavyo vinaibuka kila kukicha kutoka kwa hao ambao wanaitwa ni viongozi wa makanisa, tena mapya mapya, kila mmoja akija na la kwake dhidi ya waumini wake. Wao unazungumza vipi kuhusiana na hichi ambacho unakiona hapa? Hiyo nakuachia wewe, manake hapa mwenyewe na mpango wa kufungua nyumba ya ibada. Mie kwangu bwana, utajua ujui. Wala utakaoyakuta humo siku mbili jela dadeki. Fanya mchezo nini wewe? Yapo baadhi ya mambo ambayo yanastaajabisha sana. Ule msemo unaosema kwamba ukistaajabu ya Musa utakuja kuyaona Firauni, sasa achana nao. Ukistaajabu ya kope utayaona ya mboni. Sio mboni yule mnamjua nyie, yani mboni hizi za macho. Video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii na kustaajabisha watu wengi, hasa pale ambapo anapoonekana bibie ambaye ameamua kuriski ama kuyaweka hatarini macho yake kwa kujiwekea mboni bandia katika macho yake kwa ajili tu ya kuonekana mrembo zaidi. Bibie anaonekana akiwa amevaa gauni la njano na huku kukiwa na mtu mwingine ambaye alikuwa akiendelea kumwekea hiyo mboni ya bandia katika jicho lake. Wakati huo jicho moja likiwa tayari lina mboni na jingine sasa ndio linawekewa, halafu hilo jicho ni kama linasuasua hivi. Ukitazama vizuri unaona kama linazunguka zunguka hivi. Sasa watu wameendelea kushangaa wakijiuliza nia na madhumuni ya kufanya yote haya ilikuwa ni kitu gani? Bibi anaonekana kuwa hana wasiwasi wowote na yuko tayari kwa ajili ya hicho ambacho anafanyiwa hivi sasa, kama ambavyo wewe unaona. Wengi wameendelea kujiuliza na kuwafikirisha sana kuhusiana na hiki, kila mmoja akizungumza la kwake. Wengine wakisema jamani, wanawake mnatafuta nini? Kwenye mabusta mmefanya, kwenye namna gani mmefanya, kwenye zile nani chipping, so chipping zile kusiliba namna gani foundation bana we mmefanya, kope mmefanya, halafu hips don't lie mmefanya, halafu rangi umejichubua chubu, Mmefanya. Maanake sasa wengine mpaka hizo rangi zenyewe zinawakataa, wanakuwa kama papai. Papai limeiva ile rangi ile. Bwana, mmefanya. Kitu gani ambacho mnakitaka? Bwana. Sasa mboni nazo hizo. Maanake mie ambacho kinanifanya nawaza, mtu umesinzia, mume huyo ama mpenzi mchumba hawara hani kasinzia, halafu anakuja kushtuka ghafla anakukuta na yale macho. Si atazimia huyo bwana apate ugonjwa wa moyo kwa sababu yako weye. Balaa la nini? Macho paka si paka, nyau si nyau, chui si chui. Ha! He bwana. Hiyo yote ni kutafuta nini? Urembo. Na kutafuta urembo ni kutafuta nini pia? Halafu mwisho wa siku inakuwaje? Hiyo ninakuachieni nyie, na wewe staajabu kama ambavyo mie nimestaajabu. Maajabu ya binti Rajabu, kuzaa mtoto aitwa Mwajabu. Na kingine nini? Ambaye amekwenda kuimba taarabu lakini ni mstaarabu, haendi klabu. Mistari hiyo na vina, wanafanya mchezo nini? Imetokana na kope, sio kope, mboni. Sasa hiyo ninakuachia weye. Video bado haijafahamika hasa imerekodiwa katika eneo gani na huyu bibie anaitwa nani. Haya mengine nyinyi ndio mnayajua, labda nyinyi mtuambie, ama wataalamu wa kuweka hizo mboni, hii inakuwaje kuwaje, iko sawa, haina madhara? Hiyo ninakuachia weye. Bwana. Bwana, mimi ninaitwa Harith Jaha. Unaweza ukaingia Instagram na ukanipata kwa kuandika Harith_Jaha hapo kwenye hayo maandishi kama ambavyo unaona. Lakini pia kwa upande wa mtaalamu nyuma ya kamera hapo Emmanuel Maganga, yeye ingia katika upande wa Instagram huko huko, andika Maganga_official TZ, yeye pia unampata na kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Na kushukuru sana kwa kuwa na sisi katika siku hii hapa ya leo. Asante sana zaidi ya sana. Tukutane tena katika wakati mwingine. Wala usijali, usiogope, usikonde. Kila kitu ni yer.